Pointi 10, 12 kwamba ligi tushaimaliza.
Boko kafunga.
Kafunga, lazima afunge Boko. Unajua mashabiki wanashindwa kumuelewa Boko, yeye hana kazi sijui ya kachukue mtu mpige chenga ondoka hivi na hivi. Boko yeye kazi yake kujiposition, kuua basi. Ukiwa pale Chama, si umeona leo Chama alivyokuwa anafanya? Kila akijaribu kupiga ile penetration pass zinagoma, wanazuia rebounds, umeziona karibuni pasi 8. Akasema subirini, akatokea pembeni, Shomari ni hiyo, akapewa yeye Shomari hiyo, napita pale niwekee pale, alivyowekea kaua. Ndio maana nilikwambieni mapema, Chama anavyoasisi, ukishindwa kufunga basi atafunga mwenyewe. Huyu ndo Clatous Chota Chama,
Funga pia leo.
ndo kayafanya, si ndo tumeona yote, ndo tumeona mambo makubwa sana atafanya Clatous Chota Chama. Kwa hiyo ina maana sisi tunawaambia tu mashabiki wa Simba tuwe pamoja, tupambane, lakini kuhusiana na ligi sio story. Story kwenda kucheza fainali klabu bingwa na kuchukua kabisa. Sio kama wenzetu wanasubiri timu wapangiwe ndo waseme kama watafika robo fainali, kama wanaona hawafiki waongeze dua. Msemaji wao aliongea hiyo.
Wanaangalia upepo.
Wanaangalia kwanza upepo nani na nani. Kwa hivi hivi wamesema wanaangalia upepo. Hatuwezi kusema sasa hivi, kwanza tupangiwe kundi, tunapangwa na nani na nani, ndo tutatoa kauli. Kama kundi gumu basi tuongeze dua. Sasa wamesahau kule hakuna mipapai. Kule unacheza na watu waliopita pale wote wakali. Huwezi kupatana na mpapai, sijui ukamkute nani wa sasa Sijibuti Zalani akakae pale. Huku walipozoea watoke. Huwezi kuikuta timu inashuka daraja Marumo ukamwone anashuka daraja anacheza pale klabu bingwa makundi, humpati. Kwa hiyo tunawakumbusha tuwaache. Yaani ina maana wakiiona timu kali waliopangiwa basi wanayanga waongeze dua, na dua kweli Mungu anachukuaga wakati mwingine. Ndo kasema hivyo waongeze dua. Ina maana uwezo utakuwa hafifu. Tutawaacha njiani. Simba akiwa anaelekea kwenye ubora wake. Simba yeye hahitaji kucheza robo fainali. Simba anahitaji akacheze fainali na tuchukue kabisa. Ndio maana umeona kikosi hiki kikubwa kabisa.
Hamna haja ya kusubiri makundi ya pango.
Ndio maana viongozi wamesajili kule kwenye mahitaji. Nyuma tulikuwa tunaferishwa na Unyango akaletwa pale Chefondo. Kazi yake nadhani hata nyewe wenyewe mnaijua kubwa sana. Kipenzi cha mashabiki wote. Hapo ndo unaangalia kama hapa Enonga hayupo. Sasa usifanye mchezo.
Ndio unashtuka.
Na nakwambia ndo hayupo hapo, yupo Kennedy. Sasa ina maana tunapokwendea huku kazi itakuwa kubwa, balaa itakuwa kubwa. Simba hii hata wale ambao waliokuwa wanashangilia Yanga watahamia.
Lakini hata wale Singida kwao wanakuaga wagumu, ndio mnakwenda kucheza mchezo unaofuata pale pale Liti. Mara ya mwisho ilikuwa sare pale.
Sie kwenye ligi hii hatuna mdogo, hatuna mgumu. Ile kauli ya msungu msungile mdodo mkulu miago sungululiana ndo hapa unaipata. Kumchungulia unamchungulia mdogo, mkubwa mwenzetu sie tunampata huko klabu bingwa, hatuwezi kumchungulia, tutachunguliana kwa tabu, tutapambana. Lakini kwenye hii NBC huyo Ngogwe nitapiga nje ndani.
Hivi Simba Sports Yanga.
Ngogwe ninapiga nje ndani. Ai, nakwambia si hii nimechukua 4. Hiyo inayokuja kwenye sasa hivi nachukua 6. Nachukua 6. Na ukifanya mchezo itakuwa ndo ile na magoli mafungu. Walikuwa wanaanza tuna goli ngapi ngapi, viko wapi? Hizo goli zao hatujazifikia. Hatujazifikia.
Majibu uko nayo MZARAMO. Majibu uko nayo.
Si wana migoli sijui mingapi ngapi wao kiboko wana michezo minne na sie minne. Walianza na 5-5 hatujazifikia. Hii ndio Simba blaza. Usipoinawa utaoga. Haiwezekani. Sisi ndio mabingwa wa kufunga migoli mingi. Tulikuwa tunawaangalia tu ile vita yao ya ardhini, tukaja kuangalia kumbe nyonga mbovu hapa na pale wanatendegua au hapo hao.
Wanaenda Geita.
Wache waende Geita na sisi tunaenda Singida, alafu njia moja kama tulivyokuja huku njia moja.
Mule mule.
Kwa hiyo na kule ikiwa vile basi na huko itakuwa hivyo hivyo. Akidondosha tena akitoka kule ujue anakuja kwa lambalamba.
Azam.
Anakuja kwa lambalamba ujue Azam.
Uko sahihi.
Zaka na kazi kajipanga, Zaka za kazi kashachoka kuburuzwa. Ana kazi naye na hataki ile, anaangalia analiona ili gomegome vipi. Anakuwa nafasi ya pili huyu, kwa nini awe ya pili? Sasa hivi kawa yeye ya pili, ashuki pale. Anaenda kumtogovula, baadaye ananiachia na mimi. Baada ya pale akicheza na shangazi yake najua atapata matokeo. Akitoka na shangazi yake ananikuta mimi tayari nishacheza mechi yangu ya kimataifa, nishamtoa Al Ahly, alafu namkamata yeye.
Shangazi yake ni nani?
Singida.
Ambaye unaenda kucheza naye
Akimaliza na Azam Anaenda kucheza na Singida. Akitoka huko anakuja kwangu, mwanaume mkandaji, na anakuja kwangu. Ndani ya mwezi mmoja na nusu nimemkanda mara mbili. Hamna kisingizio. Mara mbili nimemkanda. Kama angekuwa bora basi angenifunga. Mara mbili ndani ya mwezi mmoja na nusu tumekutana, nimempiga hiyo. Mbili zote nimempiga. Kwa hiyo nikimaliza hapo nakutana naye Ngogwe. Nakuja kumshushia zaidi chini poromoko. Yeye ashinde tu hii mechi. Azam amfunge tu. Alafu mimi nakuja kukutana naye na mzidi kumshusha kule chini. Ndio maana nikasema waliokuwa chini wakijikaza kidogo watakuja kumfikia Ngogwe. Anaweza kuwa nafasi ya 5. Kwa elini tutaonana Singida inshallah.
Mtaalamu, tumalizie. Simba ndio timu ambayo ina takwimu ya nzuri zaidi kwenye michezo ya away kwenye ligi msimu huu. Hii inawafanya pia mnapoenda kwenye mchezo wa Singida mkaamini hakuna kiwanja kigumu. Mmempiga Mtibwa eneo gumu kabisa Tuliani, mmempiga Prison hapa hapa Mbeya.
Sisi kila mtu atakayekuja, nilisema mwanzo, kila mkanyatamai kunungo kolwai, kila atakayekanyaga kinyesi basi hunuka kisigino chake. Kwa hiyo nitakapomkamata yoyote, iwe kwake iwe nyumbani, mimi nitapiga kutokana na quality ya wachezaji wangu wazuri na ubora wa wachezaji wangu. Kwa hiyo nitapiga yoyote nitakayemkamata kutokana na ubora wangu. We leo hata ningetanguliwa mbili, mimi nilikuwa natia 4 hadi 5 au huyo. Kwa hiyo Simba we kumfunga inakuwa rasharasha, baadaye anageuka anakuja kukupiga kutokana na uwezo wa timu yangu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Tukutane Singida.